Asante sana. Kwanza niwatakie heri wanamchezo wote. Happy New Year 2026. Of course Mwenyezi Mungu ameweza kutuvukisha vyema. Tena tuko na mwaka, tumekuwa na mwaka mzuri sana kama Singida Black Stars mwaka wa 2025, na tunatarajia kuwa mwaka huu 2026 vile vile tutazidi kuboresha uwezo ambao tumekuwa nao. So ndio nichukue fursa hii kupongeza kila mmoja ambaye katika spoti. Nikija katika mechi letu la mwisho kesho ambao tutacheza na URA. Of course unajua hii ni tournament, tumecheza mechi mbili, la kwanza tumeshinda, la pili tumepata sare pale. So of course ni mechi muhimu sana kwetu kwa sababu hilo mechi ndio zinaenda kutupea ile opportunity ya kutoka katika kikundi chetu. So tunalitilia maanani. At least nataka kupea wachezaji wangu kongole kwa jinsi wanazidi kunawiri, kwa sababu ukiangalia pale tuna blend wachezaji, tuko na wachezaji wapya pia na wale ambao wako na uzoefu katika club, so wanazidi kuelewana vizuri, wanazidi kuhamasishana vyema kulingana na zile mbinu ambazo tunaleta katika mchezo. Of course tunajua tunaenda kucheza na URA ambayo wanacheza very direct through the middle. So haya ndio zile changamoto ambayo kama team tunajiprepare, na natumai kuwa tuko na zoezi la mwisho leo kuweka timu katika hali bora kwa mechi yetu ya kesho. Ni swali nzuri. Nafikiria sisi kitu muhimu kama Singida tunaheshimu kila mpinzani ambayo tunapatana naye, na jinsi ambavyo tunasema kuwa tunajaribu kukua progressive team. Kila mechi tunalitafutia mbinu lake na uwezo wake, tuje katika nafasi bora kulishinda. So sisi kila mechi ni opportunity kukua better kama team. So sometimes tunaweza angalia kama pressure. Normally katika football tunasema pressure ni kuna ile internal kutafuta suluhisho wakati mechi inaendelea, na kuna ile external ya matumaini ya mashabiki wetu kuona kuwa tunafanya vizuri kama club. So haya yote ni jambo ambalo tunazingatia kama club. So kwa muda huu ni sisi kujiweka katika ufahamu mzuri jinsi ambavyo wale wanacheza. Tunajua walishinda mechi la kwanza, kwa hivyo mechi letu la kesho ni muhimu sana pia sisi kufanya vyema katika hilo mechi. Yeah, of course jinsi ambavyo umesema ni muhimu sana kutengeneza nafasi katika mechi na vile vile kuweza kuzitumia. So of course tulikuwa na big chances katika mechi letu iliyopita na Azam, ila nataka kupea wachezaji kongole kwa sababu sasa kwa sasa hivi tuna arrive katika box ya opponent jinsi ambavyo inafaa. So ukiangalia ni ile umakini tu kujaribu kuwa katika eneo nzuri na maamuzi nzuri ya kuweza kutumia hiyo nafasi kwa haraka, kwa sababu katika box ya mpinzani nafasi muda ni mchache sana. So nafikiria tulichukua muda mwingi sana, tumezungumza na wachezaji okay, wakajiona jinsi ambavyo maamuzi yale walifanya, walichukua ndio maamuzi walichukua ni nzuri, lakini walichukua muda mrefu sana. So hayo ndo maana kwa maana waliweza kupoteza yale nafasi. So vile vile pia ni safu yetu ya ulinzi unafanya kazi nzuri, nafikiria ni kuendelea kuimarisha. Ndio tume concede already 2 goals, but of course ukiangalia jinsi ambavyo organization yetu iko, of course nafikiria tuna believe tunaweza keep clean sheet. So hiyo ndio jambo ambalo liko kama wazo wetu. So jinsi ambavyo kuna nafasi tumepata pia tukazi chances tu kutumia maximum. So vile vile pia tunataka ku make sure that also tuna keep clean sheet. So ni give and take, iko very balanced. So kitu muhimu kama hatutumii nafasi vizuri, tena ulinzi wetu lazima ukuwe katika hali yenye ubora wa ku keep clean sheet. So tunaangalia equal measures.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu tumeamka salama. Kama wachezaji tunajua umuhimu wa mechi na tumejiandaa vizuri kupata alama tatu katika mechi ya kesho. Kama wachezaji tunajua umuhimu wa mechi ya kesho na kila mchezaji anajua majukumu yake katika mchezo wa kesho, ila sisi kama wachezaji tumejipanga vizuri. Tunazidi kuchukua maelekezo kutoka kwa walimu na umuhimu wa mechi ya kesho ni kupata alama tatu ili kwenda katika nusu finali.